Pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio, na kwa wale ambao wanasikiliza kupitia Facebook, YouTube pamoja na podcast, mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa mahususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko, na kwamba lazima waamini kwamba Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Hivyo basi mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa mahususi kwa ajili ya kujenga na kuimarisha imani yako wewe, ili mwenendo wako wa kila siku masaa 24 uwe ni mwenendo unaompendeza Mungu. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika matokeo unayotaka katika maisha yako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utapata matokeo mabaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukiamini vizuri utapata matokeo mazuri. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, basi ndio maana tunakuletea ni kwamba ni muhimu ukawa mwanafunzi wa Kristo, na ndio maana tunakuletea mafundisho ya Neema na Kweli kila siku ili kuimarisha wanafunzi wako, ili mwisho wa siku ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na utende kama Kristo. Na kwa hakika ukifikiri, ukizungumza na kutenda kama Kristo, ni dhahiri utakuwa na matokeo kama ya Kristo. Asante pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuweza kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Bila kusahau tunasikika katika mikoa kadhaa. Unaweza ukawaambia watu wakasikiliza. Ukiingia kwa leo kwenye Facebook huwa tunaorodhesha pale mikoa ambayo tunasikika. So far tunajua kuna Dar es Salaam, kuna Arusha, na kuna Mwanza, Shinyanga, kuna Simiyu, kuna Mbeya, kuna Mtwara. Bila kusahau mikoa ya pembezoni pia nayo tunafika kama Nzega kule Tabora, kama Rukwa kule sehemu ya Sumbawanga, kama ukizungumza Mafinga nadhani Makambako, Njombe, kote tunasikika. Kwa hiyo ni vizuri ukahamasisha na wengine basi nao wakaweza kusikika. Mkoa wa Pwani kuna sehemu baadhi ya maeneo ya Tanga nadhani Korogwe kule tunasikika. Kwa hiyo hebu hamasisha na wengine basi, sio lazima uhamasishe watu walio kwenye mkoa wako tu, unaweza ukawaambia na walio kwenye mkoa mwingine. Na kama wewe unasikiliza ama unafuatilia mafundisho yako kupitia kwenye Facebook ama kwenye YouTube, pia unaweza ukawapigia ndugu zako walio katika maeneo haya, ama ukawaandikia ujumbe mfupi ukawahamasisha wasikilize vipindi vya Neema na Kweli. Kwa kupitia Radio Sibuka vipindi hivi vinaruka kila siku saa 1:30 hadi saa 2 usiku. Kwa hiyo unaweza ukawaambia hivyo, lakini otherwise pia mtu akikosa anaweza kuingia kwenye YouTube, kwenye Facebook na kukuta somo la siku hiyo. Kwa hiyo kama haujajiunga na Facebook kwenye group letu, basi kuna group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo, nenda kajiunge pale. Lakini kwenye Facebook, kwenye YouTube pia unaweza ukasubscribe. Ukisubscribe usisahau kubonyeza kengele. Lakini pia kama unaangalia kupitia YouTube usisahau kushare na wengine, ni muhimu sana. Na usisahau kuandika maoni yako pia, tunapenda kusikia maoni yako. Asante pia kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli. Maombi yenu ni ya msaada mkubwa sana. Hakika tumeona watu wapya wakifanya maamuzi ya kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, wakifanya maamuzi ya kuwa wanafunzi wa Kristo, na yote tunajua ni mchango wa maombi yenu. Lakini pia sisi wenyewe tunafanya kazi ya kuletea vipindi, tumeona wepesi. Mungu ameendelea kuzungumza na sisi, kutufundisha, kutujulisha namna ya kufanya kazi kwa wepesi zaidi. Saa nyingine ukikosa maarifa basi kazi inakuwa ni mzigo, lakini tunajua pia kwamba maombi yenu yanachangia kwa namna moja ama nyingine katika wepesi huu ambao Mungu anatuonyesha namna ya kufanya hii kazi. Shukrani pia ziende kwa wale wote ambao wamekuwa wakisapoti kwa fedha vipindi vya Neema na Kweli. Ni tunasema asante. Fedha yako haijalishi kiasi chochote, iwe ni shilingi 1000, iwe ni shilingi 2000, 5000, 10,000, milioni, haijalishi kile kiasi ambacho unatoa, vyote inasaidia kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele. Yes, injili ni bure, lakini kuipeleka ni gharama. Na kwa maana hiyo basi ushiriki wako wewe wa moja kwa moja unasaidia. Kumbuka hata Yesu, Bwana Yesu mwenyewe, pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu, lakini alikuwa na wanadamu ambao walikuwa wanasupport kazi ya injili kwenda mbele. Wakina Paulo nao, wakina Petro walikuwa na watu ambao wana support, wanachangia katika kupeleka injili mbele.
Hivyo basi naamini na wewe kama umekuwa ni msikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli kila siku, hebu fanya maamuzi mwezi huu. Hakikisha kwamba unafanya maamuzi kwamba kushiriki kuwa partners. Wengine wanafanya maamuzi alafu nisemeje, hawaamui kwa maana wanaamua tu kwamba nitakuwa partner, lakini hachukui hatua ya kutengeneza matarajio yake na kuachilia imani yake ili Mungu aanze kupitisha fedha kupitia kwake. Na nakuhakikishia Mungu akianza kupitisha fedha za kusapoti kazi yake hakuachi hivi hivi. Ni kama mfereji wa maji. Unapopitisha maji basi lile eneo la mfereji halibaki kavu, linabakia nalo limeloa. Kwa hiyo na wewe utakapokuwa mfereji kwamba Mungu apitishe fedha kwa ajili ya kazi yake, hata kuacha mtupu. Tunaendelea na somo letu linalosema mtizamo sahihi katika maombi, mtizamo sahihi katika maombi, na tumejikita katika Mathayo mlango wa 6. Kwa hiyo nataka tuende tena pale kwenye Mathayo mlango wa 6, tutaanza mstari wa 5, tutaenda mpaka mstari ule wa 8. Anasema tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamwomba. Okay. Sasa kuna mambo kadhaa nataka tuiangalie hapa. Tumeshaangalia baadhi, lakini kuna jambo moja nataka nilirudie. Twende ule mstari wa 5 tena mpaka wa 6. Anasema tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Sasa mstari wa 6, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Kitu cha kwanza, hajasema ni makosa kwa kufanya maombi kwa maana ya kanisani. Yaani hajasema fanya maombi watu nisemeje. Anachokataza mstari wa 5 ni kufanya maombi ili uonekane na watu, kufanya maombi ili usifiwe na watu, ndicho ambacho anakataza. Lakini hajasema kwamba watu wanapokusanyika kanisani ama wanapokusanyika kwenye uwanja labda wanafanya injili alafu wakafanya maombi kwamba ni kosa. Kwa sababu ingekuwa ni hivyo, then tumeona Bwana Yesu akifanya maombi mbele ya watu. Kwa mfano, Yohana 17 ni maombi ya Bwana Yesu kwa Baba yake. Tumeweza kuandikiwa yale maombi kwa sababu kuna watu walikuwepo wakamsikia akiomba. Lakini pia ukienda kwa mfano kwenye Luka 17, sorry, kwenye Mathayo 17 ama kwenda kwenye Mathayo mlango wa 26, alivyoenda bustanini wakati anaomba usiku ule kabla ya kukamatwa, kwa mfano kwenye mlango wa 26 tunafahamu alimchukua Petro, akamchukua Yakobo na Yohana, akaenda nao kwenye maombi. Kwa hiyo ukisoma Luka mlango wa 11 utaona anasema baada ya yeye kumaliza kusali wanafunzi wake wakamfuata wakamwambia, tufundishe na sisi kusali. Kwa hiyo hakuwa anamaanisha kwamba unaposali hakikisha kwamba sio mbele ya watu. Alichokuwa anasema kwamba chunga kichocheo kilicho katika moyo wako kinachokusukuma kufanya maombi ama kusali, isiwe ni kwa sababu unataka watu wakuone, ama pia isiwe ni kwa sababu umelazimishwa na paroko, umelazimishwa na mwinjilisti, umelazimishwa na mchungaji, mtume na nabii ama mzee wa kanisa. Kwamba anasema kusali kwako, kuomba kwako kutokee katika vilindi vya moyo wako. Ufanye hicho kitu kwa sababu unapenda na sio kwa sababu unatafuta kuonekana na watu. Kwa hiyo nilisema niliweke hilo sawa, maana kuna wengine wanaweza wakatafsiri vibaya. Labda ili tueleke sawa kabisa, tukasome tu mstari mara moja, alafu tutarudi hapa kwenye Mathayo 6. Twende Luka 11. Nitaanza mstari wa kwanza. Anasema hivi: ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, yani kumaliza, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kwa hiyo tunaona alikuwa anasali ama anaomba, wanafunzi wake wamemuona, inawezekana wanafunzi wake wamemsikia anavyoomba, kwa hiyo wanaomba kwamba awafundishe. Kwa hiyo alipokuwa anasema msiwe kama wanafiki, manake usifanye maombi kwa ajili ya kuonekana. Unajua kuna watu wengine, kwa mfano mtu anaalikwa labda kwenye harusi ama kwenye ubarikio, kipaimara ama kwenye nyumba fulani, alafu anaambiwa fulani tusaidie kwenye maombi. Yo, chakula lazima kipoe. Si anaona ndio fursa ya yeye kufanya umahiri wa kuomba. Ataomba hapo, atazungumza mpaka mnachoka yani. Si? Sasa huo ndo unaitwa unafiki.
Huo unaitwa unafiki. Kwamba usitumie habari ya maombi ikawa kama ni fursa ya kujionyesha kwa wengine. Sasa kichocheo chochote cha maombi yako lazima iwe ni upendo wako kwa Mungu. Ndo lengo la maombi yako, kwamba kinachokuchochea kuomba, kufanya maombi. Kumbuka maombi ni mawasiliano kati ya wewe na Mungu, ni mazungumzo kati ya pande mbili, mazungumzo kati ya Mungu na mwanadamu. Na kipindi kilichopita tumetoka kuona kwamba Mungu ni baba yako. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, lazima kinachokusukuma kuingia kwenye maombi iwe ni upendo wako kwa Mungu. Kwa maana mengine uhusiano ulionao na Mungu. Na ndio maana kama maombi yako unayafanya msingi wake sio uhusiano wako na Mungu, huwezi ukapata matokeo. Kwa maana ya kwamba utakushinda wewe, utashindwa kupokea kile ambacho Mungu anakupa. Sasa hilo lilikuwa ni la kwanza. Kwa hiyo hakukataza watu, kwa hiyo usije ukaanza kupita huko mitaani ukaanza kushambulia watu wakiwa kwenye maombi kanisani. Lakini pia tuna sehemu nyingine tuliona watu waliomba kwa pamoja. Tena nikakuonyesha kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 4. Tunafahamu Petro na Yohana wametoka, waliponya kiwete, ukisoma ule mlango wa 3, alafu wakaitwa na viongozi wakakatazwa wasihubiri tena kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakatoka kurudi kwa watu wao. Kwa hiyo ukaenda Matendo ya Mitume 4:23 anasema hivi: hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. 24. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu. Kwa hiyo wote kwa pamoja wakaomba. Sijui kama tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo najaribu kusisitiza aliposema kwamba usipayuke payuke, usifanye kuomba mbele ya watu, maana yake alikuwa anasema kwa lengo la kuonekana. Nikupe ushahidi mwingine wa mwisho kuonyesha kwamba anachomaanisha alikuwa anazungumza na hali ya moyo zaidi. Ukienda Matendo ya Mitume 16, ukaenda mstari wa 20 ngapi tuanzie? Paulo na Sila wamekamatwa wametupwa gerezani. Nianzie mstari wa 24. Wamekamatwa wakapelekwa gerezani. Mstari wa 24 anasema hivi: naye akisha kupata amri huyu mkuu wa mlinzi wa gereza, amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Kwa hawa jamaa waliomba na walimuimbia Mungu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza, waliwasikia. Kwa hiyo anazungumza kwamba, kwa hiyo tunasisitiza nini? Kwamba anachokataza Bwana Yesu ni kufanya maombi kwa lengo la kuonekana na watu wengine, kwa lengo la kutafuta kusifiwa. Kuna watu wengine pia wanaenda kuingia kwenye maombi, lengo ni kwamba anataka ajibiwe ili yale majibu aende akaonyeshe wenzake jinsi yalivyo wa kiroho. You see? Kwa maneno mengine, kinachofanya ingie kwenye maombi ni mashindano. Nimeshaona watu wengine wanatoka, nimekaa kwenye utumishi sasa miaka 10, kuna watu wengine nimewafundisha, alafu kwa sababu ya mitizamo yao wamepishana na mimi, kwa maana ya kwamba wanaangalia vitu tofauti na mimi ninavyoangalia, wanaamua kuondoka. Lakini wakiondoka, kosa wanalolifanya, wanapokwenda kule kuendelea na huduma, wanaenda kufanya huduma katika hali ya kutafuta kushindana. Kwa hiyo wanataka wafanye vizuri, wanataka wafanikiwe vizuri zaidi ili kuonyesha Huruma Gadi kwamba ni sifuri, hamna kitu. Kwa hiyo anaingia kwenye maombi, anataka Mungu amjibu, ampatie mambo fulani fulani ili kumuonyesha Huruma Gadi kwamba ni sifuri. Maombi ya namna hiyo hayakupi kitu. Forget it. See, maombi ya namna hiyo hayakusaidii kitu. Kwa sababu gani? Msingi wake sio upendo. Msingi wake sio uhusiano. Maombi yenyewe ya mashindano. Sasa turudi kule kwenye Mathayo 6, niongee kitu kingine. Nadhani hilo litakuwa limekaa vizuri. Maana watu wengine wakawahi kuzunguka kwenda kuambia wachungaji wao, kuna jamaa anafundisha kwenye redio anasema tusiombe kwenye hadhara. Sicho ambacho Bwana Yesu anasema. Mstari ule wa 6, Mathayo 6:6, angalia anasema hivi: bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za baba yako aliye sirini, na Bwana na baba yako aonaye sirini atakujaza. Sasa swali linakuja, watu wengi wanauliza, okay, mwalimu, sehemu sahihi ya si kwenda kufanya maombi ni ipi? Ama ni wapi? Wapi ni sehemu sahihi kwa mimi kufanya maombi? Je, kuna sehemu maalum? Bwana Yesu anasema ingia chumba chako cha siri. Je, kuna sehemu maalum? Kuna wengine wanaamini kwamba pasipo kwenda mlimani Mungu hawezi kuwasikia. Kuna wengine wanaamini kwamba wasipotoka wakaenda labda sijui, kwa mfano tunafahamu mpaka Tanzania kuna watu wengi wanaamini kwamba ukitaka kusikia na ukitaka kubarikiwa inabidi uende Israel. Bila kwenda Israel utaka usikiwe wala ujibiwe. Na ukiangalia kwenye television, matelevangelist, watumishi wakubwa kwenye television wanakuambia ukitoa Ukitoa dola 100, ukitoa dola 200, tutachukua maombi yako tutayapeleka Israel, tutayapeleka Israel kwenye ule ukuta, alafu atafanyika maombi, maisha yako yatabadilika. Je, neno linasemaje kuhusu hiyo? Je, kuna sehemu sahihi? Kuna sehemu maalum ambayo anatakiwa kwenda kuomba? Sasa uzuri, ili swali aliulizwa Bwana Yesu. Kwa hiyo twende tukaangalia Bwana Yesu alipoulizwa alijibu nini. Alafu na sisi tutaweza tukapata picha kwamba wapi ni sehemu sahihi ya sisi kufanyia maombi. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja kwenye Yohana mlango wa 4. Yohana mlango wa 4. Of course tukiwa hapo hapo wengine wana hoja nyingine wanasema kwamba ukiomba lazima ufunge macho. Okay. Kitu cha kwanza, kama ingekuwa kuomba lazima ufunge macho, tusingekuwa na Biblia. Ama kwa sababu walau mitume waliokuwa na Yesu, Mathayo alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, Yohana alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Vitu alivyotuandikia ni vitu alivyoviona na kuvisikia. Imagine wangekuwa wamefumba macho wakati miujiza inatokea, tusingeandikiwa. Imagine wakati Yesu anahudumu angekuwa watoto wanafunga macho, tusingejua kilichotokea. Na besides, hatuna sehemu yoyote kwenye Biblia anaposema nawe usalipo fumba macho. Kwa nini tunafumba macho? Tunafunga macho kwa sababu saa nyingine ya kuepuka usumbufu unaotuzunguka. Lakini kimsingi mara nyingi nikiomba, mimi napenda kuomba nikiwa nimefungua macho. Saa nyingine nafunga macho tu kwa sababu ya kuwasaidia watu kwenye washikadini na nini, lakini otherwise inapendeza kufungua macho. Angalia kwenye Biblia yako, anasema Bwana Yesu akainua macho akatazama juu, akatazama mbinguni. Sehemu kibao tunayo, wakati ana ile mikate mitano aliinua macho akaangalia juu. Wakati ameenda kumfufua Lazaro aliinua macho akaangalia juu kwenye Yohana mlango wa 11. Wakati katika Yohana 17 anaomba aliinua macho akaangalia juu, hakufumba macho. Kwa hiyo sio formula. Kwa hiyo ukiomba umefungua macho, umefunga macho, yote poa. Sasa twende Yohana 4 alafu tuanze mstari wa 20. Mwanamke Msamaria mwema anamwambia Bwana Yesu hivi, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Kwa huyu mwanamke ni Msamaria. Wasamaria ni watu namna gani? Wasamaria walikuwa ni machotara, wamechanganya damu kwa maana ya Uyahudi na watu wa mataifa mengine. Na kwa maana hiyo mbele ya jamii ya Wayahudi walikuwa wanaonekana ni watu ambao ni kama najisi, watu wasiofaa, kiasi kwamba walikuwa hawawezi kuchanganya vyombo. Na hata Bwana Yesu anamwambia mwanamke nipe maji, huyu mwanamke anamshangaa, anamwambia utatumia chombo gani? Maana yake anajua kwamba hawachanganyiki. Kwa sababu gani? Hao Wasamaria walikuwa wanaonekana ni watu wachafu, watu wasiofaa. Kwa hiyo mwanamke anamwambia Bwana Yesu, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Kwa hiyo tukumbuka tunaangalia swala wapi sehemu sahihi ya kufanyia maombi. Sasa sikia majibu ya Bwana Yesu mstari wa 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Anasema ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa maana wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa nini? Kwa sababu historia ya wokovu wetu ilianzia na Abrahamu. Abrahamu ikaenda ikawa ni taifa la Wayahudi, then kupitia Wayahudi akaja Yesu, lakini wokovu umefika kwa watu wote wa dunia nzima. 23, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Bwana Yesu anawaambia mwanamke Msamaria mwema, tena turudi mstari wa 21. Maana tusipoisoma unaweza usiamini. Anasema Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Sasa kuna watu wameaminishana kwamba lazima uende mlimani ndio ujibiwe. Bwana Yesu anasema si kweli. Na kuna wengine wameaminishana kwamba usipoenda Yerusalemu, usipoenda Israel huwezi kubarikiwa. Usipoombea Israel huwezi kubarikiwa. Usipokwenda Yerusalemu Mungu hawezi kukusikia. Kwa hiyo wanahamasishana, na nasema kwa upendo kabisa kwamba ukienda Israel utabarikiwa. Ukienda Israel Ngoja nikwambie kitu rafiki. Kuna miaka mingi iliyopita nikasikia mtumishi mkubwa tu mwandamizi katika nchi yetu ya Tanzania. Nilikuwa nimeenda kwenye mkutano wake, alafu akazungumza, akawa anatangaza safari ya kwenda Israel na akasema tunakwenda kuwafundisha watu kuomba kwa muda mrefu. Nikaanza kujiuliza swali, hivi nahitaji kwenda Israeli nijifunze kuomba muda mrefu? Unajua sababu nyingine, alafu tukisema wakina Huruma Gadi wanaonekana ni wakorofi, lakini sababu nyingine hazina kichwa wala mguu. Hivi kweli mimi ili niweze kuomba masaa matatu manne inabidi nipande ndege hapa, nitumie maelfu ya dola niende Yerusalemu kujifunza?
Unajua akili za kuambia changanya na za kwako rafiki. Bwana Yesu anasema inapokuja kwenye swala la kuomba, wala si kwenye mlima wala si Yerusalemu. Kwa hiyo mtu anayekudanganya kwamba ukienda Israeli utabarikiwa, huyo mtu anakudanganya. Nitakueleza wazi kabisa, ni uongo wa mchana. Baraka haiko Yerusalemu, baraka iko kwa Kristo. Kama unaye Yesu Kristo, wewe umebarikiwa. Kasome Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3. Anasema mmebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Baraka iko ndani ya Kristo, haiko Yerusalemu. In fact ukisoma Wagalatia mlango wa 4 anasema Yerusalemu ya sasa, huo mji wa Yerusalemu ya sasa uko chini ya laana na watoto wake. Kwa hiyo ukitoka hapa, kama unasema unatoka hapa kwenda Yerusalemu kutafuta baraka, unaishia kupata laana. Kwa sababu gani? Yerusalemu hiyo iko chini ya laana. Sio mimi nimesema, ni Biblia inasema. Unaweza ukaenda Israel, ukienda Israel itakusaidia katika kupanua jiografia. Itakufanya ukisoma Biblia iwe nzuri zaidi. Maana kama umeenda ukatembelea Galilaya, utakapokuja ukirudi Tanzania ukisoma Biblia yako, unaposoma Yesu naye akaenda Galilaya, unakumbuka Galilaya inavyofanana. Kapernaumu, unakumbuka Kapernaumu inavyofanana. Sijui Getsemane, unakumbuka Getsemane. Inakusaidia kufanya Biblia iwe tamu zaidi. Lakini kwenda Yerusalemu hakukuongezei baraka yote. Baraka unaipata kwa sababu ya Kristo, sio kwa sababu ya kwenda Yerusalemu. Na kwa maana hiyo mahali sahihi pa kuabudu, Bwana Yesu anasema haijalishi, si kwenye mlima wala si Yerusalemu. Ukitaka kwenda mlimani nenda, ukitaka kwenda Yerusalemu nenda, ukitaka kwenda Somalia pia nenda, ukitaka kwenda Saudi Arabia kufanya maombi nenda. Sehemu yoyote ni ruksa. Lakini anasema kigezo ni kimoja tu, kwamba hao wanaokwenda kumwomba Mungu, wanaokwenda kumwabudu Mungu, inawapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa nini? Anasema kwa sababu Mungu ni roho. Na anasema, angalia mstari wa 23, anasema hivi: lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa kitu cha kwanza anakuambia kwamba unapoenda kwenye ibada, unapoenda kumuomba Mungu, kufanya ushirika na Mungu, tambua kuwa Mungu ni baba yako. Tuliangalia kipindi kilichopita. Mungu sio adui yako, ni baba yako anayekupenda. Na anasema lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa hiyo Mungu anatafuta Baba, Mungu ambaye ni baba yako, anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Na ili uweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, moja, lazima umezaliwa mara ya pili, na mbili, lazima uwe unaijua kweli. Lazima unaijua kweli. Kama huijui kweli, huwezi ukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kama haujazaliwa mara ya pili na kama hauijui kweli, huwezi ukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kweli nini? Kweli ni Yesu Kristo. Si? Sasa mimi ndio njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kama umezaliwa mara ya pili, kama Yesu Kristo alivyo ndivyo na wewe ulivyo. Sasa tutaangalia wiki ijayo hiyo mambo hiyo tutaelezea. Kwa anasema Mungu ni roho, anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ndio maana kule kwenye Mathayo sasa anasema ingia chumba chako cha siri. Saa nyingine naweza, zamani nilikuwa naweza nikaa kwenye daladala, hata leo nikakaa kwenye basi, nikakaa kwenye ndege nafanya maombi. Hakuna daladala ambayo mimi nimeingia, ama basi ambalo mimi nimeingia, ama ndege ambayo mimi nimeingia, sijafanya maombi kwa ajili ya watu wote walio katika ndege. Na watu wengine huwa wanakuwa wamekaa pembeni na mimi hawajui kama nimefanya maombi, lakini hakuna siku hata moja nimepanda daladala, nimepanda basi, nimepanda ndege nikaacha kufanya maombi kwa ajili ya watu walioko pale. Wapi? Nilivyoingia kwenye ndege, nimeingia chumba changu cha siri, naanza kuzungumza na baba yangu. Baba, asante kwa ajili ya wote walioko katika usafiri huu. Baba, naomba kwa ajili ya wote ambao hawajafikiwa na kweli na kupokea wokovu. Naomba nyanyua watu watakaokwenda kuwahubiria injili ya Yesu Kristo, watu ambao wataletea habari njema. Baba, katika jina la Yesu Kristo nafunga kazi zote za ibilisi na nguvu za giza katika mioyo yao ambayo itazuia wasipokee injili. Baba, nafungulia nuru, nafungulia Roho Mtakatifu ili hao watu waweze kupokea injili na waweze kuwa wana wa Mungu. Baba, asante kwa kuwa umenisikia. Amen. Ndio kila mahali ninavyoingia lazima nifanye maombi. Kwa nini? Mungu ni roho na mimi ni roho, na mwabudu katika roho na kweli. Tupate break, tukirudi tutamalizia.
Baada ya mapumziko mafupi nasema na mimi nataka kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo kuwa ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, hongera na ukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo, kila kitu kitakaa sawa. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.